Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
So kutoka Benjamin Mkapa, mpira umetamatika, Bravos na Simba. Matokeo yake Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Unaonaje mchezo wa leo ulikuwa uko vipi yani kwa upande wako, jicho lako la kiuchambuzi?
Mechi ya leo ni mechi ambayo kila kocha aliingia na mbinu yake. Ukiangalia kocha wa Simba amefanya rotate kwenye kikosi chake. Baada ya Karaboue Chamou ameanza na Baraka Hamza, baada ya Fernandes Mavambo ameanza na Okejepha, ameanza na Ngoma. Pale mbele amebadilisha, amemtoa Ateba, ameanza na Mukwala. Fullback ya kushoto ameenda vile vile na fullback wake mama ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala. Na kwa aina ya kikosi alichoingia nacho ni kocha wa Simba Fadlu alihitaji kutumia mawinga Chasambi na Kibu Denis. Kwa bahati mbaya wameshindwa kumpa kile mwalimu alichonikuwa anakihitaji. Kwa aina ya viungo wawili wakati aloanza nao wamemsababisha kuwa mechi kuwa ngumu, kwa sababu tushazoea Fadlu anaenda namba 10 wawili, lakini leo ameenda namba 10 mmoja na mawinga wawili, na tafasiri yake alikuwa anahitaji ni kupitia pembeni katika winga wa kushoto na kulia, akiamini kwamba Ngoma au Okejepha mmoja atasogea namba 8 au asimame ni kama namba 10, lakini kwa bahati mbaya wachezaji hawajampa kile alichokitaka mwalimu na kusababisha mechi kuwa ngumu na kuondoka na ushindi mwembamba sana.
Simba anaonekana alikuwa bora kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakapotea kabisa. Unafikiri kwamba ni tension ya mechi ama ilikuwa kuzidiwa kimbinu?
Kipindi cha kwanza Simba aliumiliki mpira, lakini alipokuja kipindi cha pili ilionekana tayari kwamba mpinzani wake Bravo, ni kocha wa Bravo alikuwa ameshamsoma Simba nini madhaifu yake, kwa sababu kipindi cha kwanza kocha wa Bravo alimheshimu ni kocha wa Simba Fadlu. Aliamua kupaki basi kuacha Simba acheze mpira, ambacho kilichompelekea ni kumkosti ni paka ni kuruhusu ni goli la penati. Lakini kipindi cha pili alimsoma Simba na kubadilika na kuona kumbe tuna uwezo wa kupishana na tukatoka na alama moja na kama sio tatu. Lakini mabeki wa Simba na viungo wake walikuwa imara, ni kuweza ni kuzuia mashambulizi mengi ambayo Bravo alikuwa anayapeleka.
Unafikiri Bravo walizidi wapi Simba?
Simba kipindi cha pili
Bravo walizidi wapi Simba?
na Bravo kipindi cha pili walipozidi Simba, Simba ni kiungo cha kati ni kilikatika, nikimaanisha Okejepha na Ngoma ni kati ni walikatika, na kocha wa Bravo aliliona hivyo akawa anapitia kati na sio kupitia pembeni tena. Kwa hiyo ina maana namba 6 na namba 8 ya Simba ilikatika, yani ilikufa. Ilivyokufa ikampa ni kocha wa Bravo kufanya mabadiliko, na hata ukiangalia hesabu zake zilikuwa za viungo washambuliaji na washambuliaji mbele na mawinga wa kushoto na kulia. Tofasiri yake alikuwa anautaka mchezo na alikuwa anazitaka pointi 3 na kama sio moja. Na ndio maana unaona baada ya Simba kukatika kati, kocha wa Bravo alianza kufanya mabadiliko na kwanza ni kuingiza washambuliaji ili ni kutafuta chochote kitu.
Bravos wamefika jana tena jioni. Unafikiri Bravos kama ingefika siku mbili kabla ya mchezo, kama uoni kama ingekuwa mechi ngumu kwa Simba?
Ya mechi ingekuwa ni ngumu, ni kweli kabisa mechi ingekuwa ni ngumu, lakini Bravo ni kilichowakosti ni kujiamini kwamba ni kuingiwa na hofu ya mchezo kwa kuamini kwamba tukiwa mapema tutafanyiwa hujuma. Kwa hiyo hatuna budi tufike kabla siku moja ni kabla ya mchezo, sababu Bravo kaingia saa 2 usiku hapa. Ina maana hata mazoezi ya kufanya, mazoezi aliyofanya ni ya warm up ya dakika 30, ndicho kilichompelekea leo hii Bravo anapoteza pointi 3.
Mazoezi ya kufanya, lakini baada ya kurudi kipindi cha pili, kuanzia kipindi cha kwanza dakika za jioni za mwishoni mwishoni zile walionekana Bravo amebadilika kabisa, sio Bravo wale walioanza mechi, kwamba kama tension yao ya mechi ilikuwa inarudi hivi kuonesha ule ubora wao.
Ya kipindi cha pili kocha wa Bravo alitaka ni kumuonesha ni Fadlu kwamba kama tungewahi mapema chochote kingeweza kupatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kipindi cha pili toka dakika ya kwanza kipindi cha kwanza imeanza ya kipindi cha pili mpaka dakika 90, dakika 45 za kipindi cha pili zinatamatika, Bravo ni wameshambulia sana ni kuliko Simba ni kuwashambulia Bravo.
Nenda kacheza. Kalale.
Simba wote walirudi nyuma wakawa wanasubiria ni counter attack, ambapo Bravo ni walikuwa vizuri ni kwenye engo zote mbili, ni wamezuia mashambulizi mengi, lakini kipindi cha pili wamepeleka mashambulizi mengi ni kwa Simba, ni kutokana na aina ya viungo wakati wa Simba walipokuwa ni wamekatika.
Bravos walikuwa wanaonekana wako rahisi sana kuwafungua mabeki mpaka kuanzia viungo wa Simba mpaka mabeki. Naona kama walipotea hivi, walikuwa wanaangalia sehemu sahihi ya kuitumia, sehemu ambayo alikuwa anacheza Abdulrazak Hamza, kwa sababu alikuwa anaonekana kama match fitness hana.
Bravo kwa mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji wazuri, performance ya mchezaji mmoja mmoja ilikuwa beta sana. Ukiangalia hata upande aliokuwa anapita Shabalala, aliokuwa Shabalala ni winga wa Bravo, alikuwa anajaribu sana ni kumwara si Shabalala, na asilimia kubwa alikuwa anawini na alikuwa anapiga cross nyingi, sema tu mabeki wakati wa Simba ni walikuwa imara, lakini aina wachezaji wa Bravo kama wangefika mapema, na kwa sababu wameonyesha ni wana fitness, wameonyesha ni wanautaka mchezo, ni wameonyesha kwa mchezaji mmoja mmoja talent ipo na wana uwezo ni wa kumiliki mpira kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa kama wangefika mapema leo mimi na wewe tungekuwa ni tunachambua kitu kingine kabisa.
Bravos wanapata penati wanakosa, Pimpin Kamara anaicheza.
Huo ndo ukisikia mchezaji mkubwa anaonekana kwenye matukio makubwa. Pimpin Kamara inapatikana penati. Utulivu wake, uimara wake, kumsoma miguu ya mpinzani, anaibeba Simba mabegani mwake. Na hii ndugu mtangazaji, timu zote kubwa ndivyo zinavyocheza. Timu kubwa zinacheza vibaya, lakini mwisho wa siku zinatoka na pointi 3. Hizo ni timu zote kubwa zilivyo. Zinapocheza na timu ambayo kilenki inaonekana yeye ni yenyewe ipo juu, itacheza vibaya, lakini ndani ya dakika 90 zikitamatika, timu kubwa inaondoka na pointi 3. Ndicho alichokifanya leo Simba.
Kwa kumalizia, twende hapa sasa. Kwa kumalizia, unakionaje sasa kikosi cha Simba? Kwa sababu ukiangalia kosa ile penati, unamzungumziaje refari wa leo alichezesha mchezo? Maana hakuna, tunasema refa sio familia, kwa sababu hakuonesha yale makosa ya kibinadamu. Amechezesha mpira kwa haki, Simba amepata penati akafunika, Bravo amepata penati akafunika. Ukizungumziaje kiwango cha refari wa leo?
Kiwango bora sana, kasimamia sheria 17 za soka zinavyosema. Penalty inapotoka haiangalii ni muda gani, ni dakika gani. Unapofanya kosa kuhusu penalty unatakiwa uadhibiwe, haijalishi wewe ni nani. Ndicho alichokifanya mwamuzi wa leo. Performance bora sana, kuanzia yeye ni mpaka na wasaidizi wake wamesimama kwenye sheria 17 za soka na si vinginevyo.
Unafikiri sasa marefa wetu wajifunze nini kutoka kwao?
Hapa marefari wa Kitanzania wanacho cha kujifunza. Unaposimamia sheria 17 za soka, ina maana ndipo unapotengeneza profaili yako kubwa kufikia hatua ni kwanza kufikiriwa katika mashindano makubwa ya shirikisho, klabu bingwa na AFCON, kwa sababu kinachokubeba ni sheria 17 za soka.
Shukrani sana.
Asante sana.